Mimi sina akili eh?
Kijana, mimi nilikuahidi kuwa nitakufanyia kazi yako na huyo mtu atakufuata mwenyewe, na mapenzi yako nitayaregesha na kazi yako nikakufanyia. Ila nilikwambia kwa sharti moja, nitakapokufanyia kazi yako, nami pia nina kazi yangu nabidi nikupe ufanye.
Makubaliano gani wewe mzee? Wewe sema unifanyia kazi, kazi gani unanifanyia wewe? Wewe ushafanyia kazi yangu? Mtoto kwa anipenda mimi toka kitambo kumbe wewe. Wewe mzee vipi bwana? Ah.
Haya, sawa.
Hivi Kunambi, unadhani ni mwanamke gani ambaye anaweza kukuvumilia wewe? Akulishe, akuvishe na bado hamna msaada aina yote ile unampa. Kila siku unakuja kunitizama tu hapa genkeni. Una maana gani kwangu wewe? Au kuna haja gani ya mimi kuwa na wewe?
Sada, sio kama sitafuti, natafuta. Sio kama sipambani, napambana. Siku zote mtembea bure sio sawa sawa na mkaa bure. Na nyota njema huonekana asubuhi. Najitahidi sana kujituma, lakini sipati. Sijawahi kujiboteka hata siku moja nyumbani. Kila siku asubuhi natoka naenda kupambana.
Kama lakini
Karibu sana mjomba. Wake nilikuwa natoka hivyo, bora tumekutana hapa, sijui kuna jambo gani au turudi tukazungumzie pale nyumbani.
mjomba bwana, kuna shida kidogo hapa na jambo nitaka nikwambie.
Matatizo yako yameshaanza mjomba. Una shida na kiasi gani cha pesa nikusaidie?
Sio kuhusu masuala ya pesa.
Kumbe sasa ni nini?
Najua unatambua wazi kuwa babangu ashatangulia mbele za haki.
Mjomba, hilo linafahamika. Na wiki mbili tu zilizopita tumetoka kufanya kisomo cha kumrehemu baba yako.
Masuala ya kisomo, masuala ya kufanya sala, sijaja kwa ajili ya masuala hayo.
Kumbe sasa ni nini? Hebu funguka mjomba.
Mjomba, babangu mimi kaacha mirathi. Babangu kaacha mali nyingi. Lakini leo mjomba, hata mali moja, yani hata kitu kimoja sijakiona, sijapata chochote.
Hebu kelele mjomba.
Na anayeomba ipo siku moja tutapewa. Na asiyefanya kazi na asile. Kweli najaribu kutafuta kazi lakini nakosa. Utakiwi kunichoka. Tafadhali. Tafadhali Sada.
Unasemaje wewe? Mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Si bora yule anayekaa bure kuliko na anayetembea bila sababu ya msingi. Wewe umetembea mara ngapi? Kuna cha msingi chochote kile unachokifanya? Au kuna kitu chochote kile ambacho umekileta nikasema kwamba mume wangu leo kaniletea hata zawadi? Hamna hata zawadi ambayo umeweza kunizawadia wewe. Una muhimu gani? Sidhani kama Mungu alinipa mwanaume sahihi. Najutia. Inafikia tu mpaka nakuchukia.
Basi Sada, inatosha. Yaani kuna muda unatoa maneno ambayo yanaumiza moyo wangu. Sio kama mimi napenda kupitia hali hii Sada. Naumia na kereka Sada.
Yaani mimi nakuwa natoka na haraka zangu, nimesimama kukusikiliza nikajua na jambo la msingi, labda una shida ya pesa au jambo lingine lolote nikusaidie, unakuja kuniambia habari za mali. Mali zipi ambazo babako alikuwa anazoea? Wakati mtaa mzima unamjua babako alikuwa kapuku wa kupitiliza.
Mjomba, angalia mjomba. Leo hii unasema babangu hajaacha mali zozote. Angalia kuwa hata nyumba ambayo unaishi sasa hivi ni nyumba ya babangu. Babangu alikuwa na mashamba kijiji kizima hiki, nani asomtambua? Nani asomjua kwa utajiri? Lakini vyote umevificha, umeviweka chini. Hamna hata kitu kimoja ulichonipatia. Kuwa na huruma basi, kuwa na utu. Mimi nitaishi vipi sasa?
Sikilize mjomba.
Lakini leo hii unajifanya uelewi chochote.
Mjomba, unajua thamani ya ile nyumba? Babako ana uwezo wa kujenga nyumba kama ile? Sasa nisikilize mjomba. Hizi habari naomba ziishie hapa.
Nisije nikasikia kokote pale unazungumza upumbavu kama huo. Na nikija kusikia mjomba, na kuahidi nitakupoteza.
Mjomba, lakini kuwa basi na huruma hata kidogo mjomba.
Kelele narudia.
Sasa.
Ibra,
Niambie ndugu yangu, vipi? Mbona hai hai sana? Au ndo mshagombana nini na shemeji huko?
unajua nini? Kila ninavyoangalia mbele, sioni njia gani nitakayoweza kupita kwenye maisha yangu. Unajua, sio kama napenda kugombana na mama mtu. Ila kila siku mama mtu analalamika kwa maisha ambayo nilikuwa nayo kwa sasa tofauti na mwanzo. Amechoka kabisa maisha anayoishi sasa hivi. Asubuhi muda mwingine tunashindwa kula, mchana hatuli, tunakuja kula jioni. Na jioni kwenyewe tunaweza tukala mayungu, tukala karanga, tukanywa chai hadi na viazi. Mlo uliokuwa bora kama wali, ugali, muda mwingine tunakosa kabisa. Ni changamoto ambayo inanifanya mimi kila siku nigombane na mwanamke wangu. Sio changamoto nyingine. Sijui hata unaweza kunisaidia vipi rafiki yangu.
Nikupe pole rafiki yangu. Ila hii ni yale ya mpito tu ndugu yangu.
Mambo mzima?
Poa, vipi? Mzima.
Samahani,
Bila samani, nakusikiliza.
najua ndo tumeonana kwa mara ya kwanza, lakini mimi nakuonaga tu hapa mtaani, kila ninapopita nakutana na wewe, sema nashindwa kukusimamisha kwa sababu hatuna mazoea mimi na wewe. Samahani dada,
Nakusikiliza.
unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, na kila unapopita njiani mwanaume yoyote yule anaweza akakutamani na kukupenda. Kuna wanawake wengi ambao nimekutana nao, lakini wewe ni mwanamke wa kitofauti sana, sura, shepu, na sijajua tabia zako upoje, lakini mimi ni mwanaume na nina moyo wa kupenda. Nimetokea kukupenda, amini hivyo hiki ninachokwambia. Naomba unipe nafasi niweze kuwa wako.
Na kila hatua unayopiga Mwenyezi Mungu anayejua, ndo anayejua kesho yako. Kwa hiyo usikate tamaa. Muombe sana Mungu, atakufanyia wepesi.
Anisikilize nikwambie Ibra. Sio hii hali ninayoipitia ni mapito. Na kama kumuomba Mungu nishamuomba sana usiku na mchana, nishafunga sana Ibra, nimefunga. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe kama kuna mtaalamu unamjua na unaweza kumfahamu, tafadhali naomba unipeleke ili mradi niweze kuongea naye. Mimi naweza kutoa kafara aina yoyote ile kuliko kumpoteza mwanamke wangu. Tafadhali Ibra, fanya kama rafiki yangu.
Hapo ulipotaja neno mtaalamu, kiukweli kuna mtaalamu yupo na kashasaidia watu wengi sana, na hata mimi mwenyewe pia nilienda kwa yule mtaalamu, alinipa baadhi ya vidawa kidogo, ila kutokana na hali yangu ya uchumi wa fedha ni mdogo, nikashindwa kumalizia dawa kutokana na kipato changu hakikizi na kiwango alichokitaja mtaalamu. Ila kama umeridhia, Umetia nia na kama una moyo pia, mimi nipo tayari kukupeleka kwa mtaalamu.
Wanipeleke sasa hivi. Sina muda wa kupoteza Ibra. Twende kaka.
Basi sawa, natoa kwa moyo wangu mkunjufu, nitakupeleka rafiki yangu.
Twende, tutachelewa.
Twende.
Sawa. Kwanza nitangulize na asante. Asante kwa kunipenda. Asante kwa maneno yako mazuri. Ila kiufupi tu siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe kwa sababu nina mtu wangu tayari.
Ni sawa, najua wewe una maamuzi, lakini jinsi unavyoniambia mimi unanipa changamoto nyingi sana na unaumiza moyo wangu.
Mimi nakupenda ni kawaida. Alafu nilishaambiwa na mtu na nikamjibu nampenda pia. Na siwezi kumjibu mtu mwingine. Sijui unanielewa kakaangu?
Ni sawa, wewe una mtu wako, lakini mimi sijaja hapa kuongea kuhusu huyo mtu wako. Naongea kwa upande wangu. Nimetokea kukupenda, naomba unipe nafasi. Naweza nikafanya kitu ambacho utafurahia katika haya maisha. Naomba please, nipe nafasi.
Nimekwambia na ninakwambia nina mtu wangu. Siwezi kuwa na wewe kwenye mahusiano.
Kunambi, unakwenda wapi?
Naenda kwa Chakala Chakala.
Chakala Chakala ndo nani huyu?
Yaani maanisha naenda kwa mtaalamu, mganga.
Nisikilize kwa makini. Najua kila kitu kuhusu wewe. Nafahamu huko mnaenda kufata kitu gani. Kwa nini upitie mzunguko mrefu wakati daraja njia yako ndo mimi?
Hebu blaza subiri. Hacha masiara. Sasa kwa sababu unifahamu sikufahamu. Unamaanisha nini kusema wewe ndio daraja ya maisha yangu?
Ndugu yangu, unaongea na nani hapa ndugu yangu? Mbona hamna mtu hapa? Papo open kabisa, hamna mtu. Eh? Afu unaongea hapo, unaongea na nani ndugu yangu?
Sikiliza nikwambie, mimi ni mtu mzima na akili timamu. Mimi sio mtoto na sijadata. Kila kitu ninachokizungumza ina maana umuoni huyu blaza unaniita utoto tu hapa.
Hamna mtu hapa. Ningemwona mimi ningekwambia unaongea na nani? Hamna mtu hapa, tuondoke bwana.
Nisikilize Kunambi, huyo hawezi kuniona mimi, ila mimi ndio mafanikio yako na mimi ndio mali yako. Ninaweza kukusaidia ukawa tajiri mkubwa hapa kijijini.
Blaza, mimi nisikilize kwa makini, sawa? Mimi ukiweza kunipatia utajiri, haki ya Mungu hivi nitamtimizia mke wangu haja zake zote, sitosumbuliwa na kile unachotaka mimi nitakupa. Lakini kwa masharti, nikishakuwa tajiri, nitanunua viwanja hapa kijijini, mashamba, nitaoa wanawake wanne, nitajenga nyumba yangu ya bloku, nitakuwa yani nitafanya juu chini, niwe diwani, nitavutia watu maji pembeni, nitakuwa natamba tu natembea hivyo, na kakitambi fulani hivi na dunda dunda yani. Kwa hiyo, wewe fanya hivyo, mimi nitakuhakikishia kila sharti lako unaonipa lazima niliweke sawa blaza.
Ninapotoa ahadi huwa natimiza, ila kwa sharti moja. Nitakufanya kuwa tajiri, tena mtu mwenye kuheshimika hapa kijijini. Nikishakufanyia kazi yako na kuwa tajiri, nina kazi nitakupa unifanyie. Sawa? Tumeshaingia makubaliano baina yako wewe na mimi. Nitakutimizia kila unachokihitaji, ila kumbuka, utapokuwa tajiri ukumbuke na kazi yangu kunifanyia.
Usijali blaza, mimi nikishakuwa na hela nafanya tu masharti yako.
Oh ndugu yangu, mimi naona unanichelewesha hapa, tunapoteza time. Tuondoke bwana hapa, tunasimamia nini ndugu yangu? Muda mrefu tumesimama hapa, tuondoke.
Usinichanganye babu, nimeshakuwa tajiri, tuondoke.
Ah, mwenzangu bado nifumue hizi nywele zinawasha balaa.
Kwa kweli, maana zilivyofumuka sio kweli. Alafu bila kusahau shogangu, kuna kijana mgeni kaingia hapo kijijini anaitwa kidogodogo. Sijui unampata?
Tunaishia hapo hapo. Huyo kidogodogo ndo shibaba wangu. Sijui unaelewa, alafu muongelee kiuzuri.
Wewe tena huna dogo.
Mimi huyo nifanyeje sasa jamani?
Basi ulikuwa unamelia juzi tu hapo yule mkaka mtoto wa yule baba aliyokufa yule kijana anaitwa Mgesa.
Mgesi.
Ulikuwa juu chini umpate. Leo tena unamtaka na huyu.
Mgesi habari zake zishaisha. Na kidogodogo maibununu, yani yuko hapa, hata sijali.
Shoga yangu. Wewe tena. Juu upo chini upo.
Muda gani huu? Yaani ninampenda. Unajua ninampenda? Ninampenda hivi. Sitaki hata tu.
Niseme nini mimi? Wewe ndio shamu lako.
Yaani ndio nishaamua. Na unajua nikiamua halipingiki, limepita hilo.
Haya bwana.
Ah, hizi nywele zinawasha bana. Kachukua basi chanuo.
Kwa kweli maana
Ila hapana. Hapo nimekumbuka. Niliagizwa huko kwa mama.
wewe tena.
Nenda kuchukua hela yake kwa shoga yake ya mchezo. Basi nitakuja siku nyingine bwana.
Haya bwana, si tupo.
Haya poa.
Karibu ndugu wangu.
Haya.
Haya, msalimie mama.
Haya poa.
Ehe, afadhali nimekuona da. Maana huu mguu unakuja kwako.
Kakaangu, kuna shida?
Kwani hujui? Ndiyo kuna shida.
Shida gani tena?
Kama unavyojua, mume wako nilimpa kazi yangu na nikampa advance ya kazi. Ila mpaka sasa sioni majibu yoyote. Simu yangu nikimpigia hapo kesi.
Mume wangu ametoka kikazi. Akirudi nitampa salamu zako.
Sasa sikia, masuala ya kikazi sitaki kusikia. Ila mwambie kama ameshindwa kazi anirudishie pesa yangu. Vinginevyo nitakachomfanya atakuja kujuta maishani mwake.